Welcome back to another episode of Impact Nation where we bring you the best of Impact Chat. Kama kawaida uko na Neema Mena aka Mrs.
Yes.
Lema niko.
Masai Blonde kwenye microphone.
Leo bwana tuko na our own muse kama kawaida.
Caro.
Caro.
Caro is here representing Nay's collection.
And we have varieties kama unavyoona representing Masai Blonde. Tutakuja kukwambia baadaye ni nini unachokiona hapo, vinapatikana wapi na vitu kama hivyo, au sio?
Yes. Karibuni.
Yep. Cheers. Today's tea time.
Yes.
Are we ready for this tea though? That is the question.
Yes, I'm ready. I know I am.
Are you?
Yes.
Okay.
Cheers, jamani.
Tea Impact Chat, au sio?
Yes.
Kuna kitu kinaitwa paranoia na kuwa smart.
Yeah.
Let's talk about that. Maana kuna caution na paranoia.
Kuna caution na paranoia. Eh.
Sio paranoia and being smart. Okay, caution na paranoia.
Eh.
Kwa unakuta mtu yani yeye akikaa tu hivi, simu yangu iko wapi?
Anaona yani watu wanataka, yani anaona tu watu wanataka sijui kumwangamiza, sijui kumfanyaje, yani somebody is always after you.
Ehe. Do you think hiyo ni kitu labda mtu amekuwa nayo ama kuna kitu kimemtokea imemfanya amekuwa hivyo?
Kuna wengine ambayo watu wengine ambao unakuta kuna kitu lazima kimemtokea, kwa hiyo kila saa anakuwa on guard, yani akiguswa kidogo anashtuka.
Yeah. Yeah.
Na kuna yule mtu mwingine tu natural, yani haamini mtu wala kitu, yani ni Tomaso, bila kuona bila kushika, anaona no.
Haamini mtu wala sehemu. Ehe. Na kuna nafikiriaga pia, lakini sometimes mtu kuna wale wanaofikiria mambo ya kulogwa kila saa. Yani
Anaona kuna mkono wa mtu kwenye chochote yani kinachotokea.
kwa sababu pia na wao wanafanya. Mimi hiyo ndo ninavyofikiria kwa sababu mtu anawaza hivyo, kwa nini unawaza hivyo kila saa?
For sure.
Yaani wewe unawaza tu someone is coming to get you.
Unajua hicho kitu kinahusika na nini, ndio maana una wasiwasi kwa sababu unajua madhara au implications za hicho kitu, si ndio?
Ehe. Lakini pia hatutakiwi tuwe na uoga hivyo, lakini pia wanasema uoga unaokoaga.
Ehe. Unaokoa sana.
Wanasema the cowards ndo uoga wana survive to tell the wars.
Exactly. Amejificha zake nyuma ya mti hapo anaangalia wenzio
Kwa hiyo yule muoga sometimes unakuta akikaa hapa, huyu vipi mbona aniangalia hivi? Huyu vipi huyu sometimes they are right.
hivyo.
Unajua?
That's true.
Kwamba pale alikuwa anamwangalia yule mtu kaniangalia vibaya, kumbe kweli kakuangalia vibaya.
Alafu kuna muda na kuna muda unapata yani ile nafsi tu inakwambia hapa hapa hapana.
Yeah, lakini energy.
Gut feeling.
Mimi nafikiriaga hiyo inakuja na age. Ama sijui ni, I don't know.
Sio age, inategemea spirituality, inategemea yani
Spirituality, yes.
kwa sababu yani kuna kitu unaweza ukataka kukifanya, alafu kabla hujafanya yani unasikia tu tumbo limekukata, yani mambo yamebadilika.
Me when I was young I didn't have that. When I was young I didn't have, on my 20s, early 20s, I never, yeah, ui jamani. I was like, woohoo, unajua, I really never care about energy. I was naive to trust a lot of people, nini. Utu uzimani sasa hivi, yani nasikilizia energy kabla hujasema chochote. Yani hata sikujui, naweza nikakaa tu next to you kimya, I'm just feeling everything that I'm feeling and I'm like, who be you?
Yeah. Mi sasa mimi I've always had an intuition. Naweza nikakuangalia hivi na kabisa energy yako ikawa off na ikaniambia sio mtu mzuri.
Off. Yeah.
Lakini roho yangu sasa inaniambia everybody deserves a second chance. Huwezi kujua.
Yeah.
Umeelewa? Lakini mwanzo nafsi tu imesha no.
Ubinadamu. Huyu mtu sio.
Sasa akili tu najiambia tu mwenyewe, sio kila mtu, unajua ile unajipa moyo.
Zima likujualo.
Alafu baadaye ndo unakuja kusema anyways ilishakataa tangu mwanzo hivyo. So
Afu unakuta labda kuna kitu right kweli kwamba unakuwa right.
most of the time sema ni vile tu sasa unakuwa umejipa, unasema acha nimpe benefit of the doubt huyo mtu au hiyo situation.
Yeah.
And then at the end of the day unakuja unaona ni right, lakini sasa
Yeah. Hizo intuition sasa mimi nafikiri it's not teachable.
no.
It's not teachable.
If you have it, kama unayo unayo.
Yeah. So hizo intuition nadhani those is what I had back then kwa sababu ilikuwa unakutana na friends, let's say rafiki, wewe rafiki yako. Oh, sorry. Africa, where you going?
Ndio umejishika hivi na hisi
Africa does not want me. I'll be fine. So inakuwa sometimes mtu rafiki yako, let's say mimi na wewe si marafiki, lakini marafiki zako sio marafiki zangu.
Ehe. Exactly.
So unakuta nimekutana na marafiki zako and then marafiki zako wanaanza kuona huyu mbona mshikaji wako yuko hivi, yani hana time na sisi.
Hana time hivyo.
Wewe sio rafiki yangu, mimi sikujui. Rafiki yako ndo ninamjua, ndo rafiki yangu.
Exactly. Namjua ndo rafiki yangu.
So sio lazima tu.
Tuchangamkiane za hivyo just because wewe unaimjua na mimi namjua, yeah.
So I used to be like that. I used to be like that. And then a lot of my friends used to judge me kwa sababu walikuwa wananiita anyway, sitasema walikuwa wananiita nini. But walikuwa wananijudge kwa hiyo sense kwamba Neema kukutana naye, yani kama hakujui, hata kama anakujua anaweza akakusalimia and then anakupotezea.
Exactly.
And I'm like, imenisave from a lot of things. Nana, nikikwambia imenisave from a lot of things.
Hata mimi mwenyewe hicho kitu kimeniokoa sana.
Yani imenisave from a lot of group ambavyo havina Yeah.
Umuhimu wala nini?
So ukubwani sasa ndo nikaja kujua utu uzimani, kwa sababu nilikuwa mkubwa then. Utu uzimani ndo nikaja kujua those were intuition. You can't teach that.
Exactly. Huwezi ukafundisha. Hata mimi mwenyewe kama hivyo tunavyosema, mimi mwenyewe nimekuwa na marafiki zangu ambao mimi nimewajua labda miaka 15 sasa hivi. Nikawatambulisha kwa marafiki zangu wengine. Wao sasa hivi wamebaki ni marafiki, yani na mpaka yani wana ule ukaribu, lakini mimi nao marafiki sasa ambao nilikuwa nao mwanzo. Yani it's like tukikutana hivyo, yani kuna mahali nafika I'm like okay, huyu sio mtu niliyekuwa miaka mingapi iliyokuwa, kwa hiyo hapa ndo nitakapokuachia hivyo.
They're not hi hi. Yeah.
Na kweli hata mimi nilikuwa na mambo mengi. Kuna vitu naangalia najiuliza hivi, ingefaa?
Sasa itakuwaje?
Ningeweza inakuwaje?
Yeah, kweli intuition ni kitu muhimu na nadhani wao wanawake wengi wanayo.
Yes.
Unatakiwa tu kujua kuisikilizia.
Unless ndo hivyo unakuta labda unaisuppress, unasema ah, haiwezekani, au ndo hivyo unaifeed vitu
Unaona all the red signs and then
red flag zote unaziona, afu unasema ah, hii hamna bwana.
hapana, niachane nayo. And then inakuja kubumbulikia on your face. And you're like, nilihisi.
Alafu sasa majuto yanabaki tena kwako.
Nilihisi. So kuwa paranoid sometimes is okay kwa sababu kuna kitu kimekushtua kuwa paranoid.
Exactly.
So hiyo inakuja pia
Kwamba hiyo ni conscious inakwambia
hapa subiri kwanza.
subiri kwanza tukague mazingira. Sasa ukajikuta na konki, sasa ndo wanasema mazingira gani bwana?
Ehe.
Hivyo.
Naomba mnibadilishie kiti. Eh? Mnibadilishie na hii mic.
Sitaweza.
Sitaweza. Unajua? Hebu niambie stuff like that. Let's go to Guadhaguaji. Situation kama ile ni nini yani unafikiri ni nini kilimkuta akasema I don't want to sit on this chair, I don't want this mic?
Mi perspective yangu bwana, yule ni mtu yuko serikalini muda mrefu, yuko kwenye dini pia.
Yeah.
Kwa nahisi mimi anajua, yani anajua mambo yanafanyikaga vipi.
And he knows the name of the game.
Anajua mambo yanaendaga vipi. Kwa akaona hapa, huu mtegoni kamwekea ambao haujui.
Yeah.
Yani msinitege za hivi. Kwa sababu sasa unakataa vipi?
Lakini pia ni mtu wa Mungu kama ulivyosema.
Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie ndo nikusaidie shoga. We!
Tusimchoshe. Tusimchoshe Father God. Tusali na kujisaidia wenyewe.
Jisaidie ndo nikusaidie.
But also mimi in that sense.
Kwa hiyo wewe uone kisu kinakujia, ukikimbilia ukisema Yesu niokoe.
Yeah. Hapana, no, kisu in a sense, kisu is something else now.
Sasa huyu kwake huwezi kujua pale kaona kisu.
I'm talking about really?
Unajua mambo
Mimi I was thinking kwa sababu ni mtu wa Mungu, kwa nini unamwogopa shetani that much?
sio kumuogopa.
Kama wewe kule umemshikilia Mungu.
Kuna kumuogopa na kuna kumpisha.
Kwamba pita hivi, I know you devil.
Yaani pita huku nipite huku.
You call the devil out.
Maana mambo pia ndo vile inasema kama vile kwenye mazoea. Kuna ile tunaweza tukawa tunajuana lakini mazoea tukikutana tutasalimiana lakini ndo hivyo sasa.
Hamna.
Napajua hapa jamani. Napajua.
Usijidai upajui.
Pita huku. Hivyo.
Yeah. Yo. So sometimes listen to your guts, listen to your intuitions na nini na nini.
Yani listen to your intuition. Kuna kile kitu, kuna ile sauti inakwambia hapa, mara nyingi ukibishana na hiyo sauti baadaye unakuja kusema lakini ningejua ile mwanzo nilivyoroho ilivyosita hivyo.
Lakini sasa ndo kuna hiyo tunasema kwamba kuna, kama tulivyosema mwanzoni kwamba kuna mtu anakuwa kwenye situation ambayo inamfanya anakuwa paranoid.
Ehe.
Maybe those one needs help now to overcome whatever you are. Kwa sababu unakuwa sasa inakuanza kuwa kero to some people.
Kwa watu wengine.
Kwa sababu unakaa na mtu hivi kila mtu humwamini, unajua eh?
Na ndo pale tulikuwa tunaongelea mambo pia ya mental health, kwa sababu mimi afya yangu ya akili sio kama afya ya mtu mwingine.
Yeah, mental health pia. Kwa sababu yes.
Tunatofautiana pia na malezi, childhood trauma, vitu vinatofautiana vingi.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa umjue mtu jinsi alivyo, ndo sasa ujue tabia yake, ujue jinsi ya kumsaidia au jinsi ya kudeal naye.
Jinsi ya kumsaidia na nini.
Sio kila mtu,
Because I feel like a lot of people, they go through something.
kila mtu, sio yani karibu 99%.
Yeah, everybody. Mimi nina msemo nasemaga.
Sema tu kuna levels na kuna ule uhimili.
Yeah, nasemaga everybody who was born in the 70s and 80s, we need therapy.
Oh honey, 90s and the 2000s and the 2020s too.
Somehow.
Generation Z.
Somehow, Generation Z. We'll go back to that. Generation Z kwa kweli ni kiboko. Let's go back to tumalizie hiyo ya being smart or paranoia.
Yeah.
So Brother Gwajima kama vile alivyosema mimi hichi kiti sitaki kukalia na nini.
Ehe.
Intuition hiyo ikikujia you have to like speak up.
Mimi mwenzangu na kwanza hata yule kasema, mimi nisingewaambia, ningewaambia nasimama.
Ungejidai unatoa kiti ama like
Sitoi kiti kwamba sikai, niko I'm comfortable nikisimama.
It's like, sikalii hichi kiti, naomba hii mic ibadilishwe.
Lakini that's a real nigga.
I was like, what?
Sikai, kwani si I have the right?
Mimi sijai kuona hiyo.
Nimekosea umma kusema sikalii hicho kiti?
My almost sijui how many years, yani that guy amazed me. I was like, he's in between genius or crazy. But that guy is
I'll take the fine line. At this point, I'll take that fine line he is on.
Si ndio?
Eh.
But well, wherever he stand for na nini, hiyo ni yake.
Eh, acha apambanie hali anayojua inamfaa.
Sisi bado tunawasupport jamani watu, be safe in corona na nini, vitu kama hivyo.
Sanitize,
Yes, go pata, ukipata access to vaccine, do it.
get vaccinated, chanja watu wazima walioko nyumbani, tusishiriki mikusanyiko isiyo ya lazima ili tusipelekee wazee, watu wenye
Yes. Yeah. Everybody's paranoid right now. Don't be. Let's just deal with this yani. Si ndio?
na Mungu atusaidie.
Mwenzangu, cheers to that. Let's go to celebrity tea.
Ah, I've been waiting for this.
Celebrity, celebrity.
Yes.
Umeona Manara karudi Yanga? Eh? Mtu wako, mtu wako, mtuo ama niseme.
Mimi si unajua ni Yanga. Yes. I'm very happy. Kwa sababu
You're very happy. Karudi nyumbani.
karudi nyumbani.
Nimeona mpaka ile video sio ya mzee gani anasema huyo kwanza ni Yanga tu.
Hata isingekuwa nyumbani.
Angerudi ni.
As long as his bag is secured na hela anayolipwa ni nzuri inalisha familia yake, ndugu yangu. Everything is business.
Right?
Hapa ilipofika
People are taking things so personal. Ushabiki unajua wanasemaga ushabiki kazi kuliko hata ule mchezaji.
kuliko mchezaji mwenyewe.
Watu wamefrika, watu wamepanic. Nimesoma comments za watu, I'm like, jamani, hivi unajua huyu ni chakula ya nyumbani kwake?
Watu wamesema snitch sijui nini nini hapo.
Kila mtu anaangalia tumbo lake.
Kwa sababu gani?
At the end of the day.
Angebaki hana kosa, akashaachana na kazi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Angekaa tu hana kazi, akisema kwamba oh, sina kazi, mngemchangia, mngemlipia watoto ada.
Kabisa. Mngeanza kumsema Manara kachoka, tumemwona mtaani.
Yaani mimi sijui kafulia sijui nini.
Kapanda bajaji.
Haya, sawa, kuna watu wamepost repost, alipost kwenye Instagram miezi iliyopita, sijui ni mwaka gani hivi, lakini sio siku nyingi sana. Akawa amesema kwamba hawezi kuja kuishabikia Yanga, hawezi sijui kuja kuwa msemaji wa Yanga, labda sijui iwe maiti yake sijui nini yake. Ukiwa kwenye timu shogangu, kwenye ushabiki unaongea kitu chochote kinachokuja akilini mwako kusecure the bag. Sasa hivi kashafika Yanga, hata akisema atapiga sarakasi, atafanya nini?
Secure the bag.
Mwacheni kaka watu watafute hela ya familia yake.
Yeah.
Wewe hapo ulipo kuna watu wengine hapo walipo wanateswa na mabosi zao, hata kulipwa hawalipwi, lakini wameng'ang'ania na hizo kampuni.
Let's not take things personal. It's true.
Uje ukamseme Manara?
Yeah.
Eh, honey, chill.
So let's not take things personal, jamani. It's just ni msemaji wa Yanga sasa hivi, it's business.
Yeah. It's business.
Unajua?
Kama wanamlipa vizuri.
But also I'm looking at it this way.
Yeah.
Hizi team nyingi zina wasemaji, si ndio?
Yeah.
Hatujai kuona msemaji sijui wa timu gani wamekuwa famous kama alivyokuwa Manara.
Kama Manara. Manara kazi yake alikuwa anaijua.
Right? So maybe it's an open door for other people who are like good in marketing na nini.
Yeah. Na wenyewe sasa wafuate nyayo za Manara kwa
Yeah, kwamba kuna kitu fulani amekifungua kwenye sports, unajua eh?
don't be so envious. Step up your game kama unataka kufika hapo alipofika na wewe huwezi jua.
Mazee.
I know, right?
Let's speaking of that nani though, the jersey, it's fabulous.
Fire. Jamani mimi sijui naenda kutafuta dera sasa wanishonie dera.
It's fabulous. La Yanga. But that jersey is good. Kusema kweli kwa watu ambao tuko kwenye fashionistas industry, shout outs to Sheria Ngowi. He did good.
Yes, kudos to Sheria. At least sasa hivi tumeanza kuonekana ma designers wa nyumbani kama hivyo Sheria.
Kurudi nyumbani.
Sheria lakini sio tu kurudi nyumbani. Sheria amewashonea viongozi wengi sana.
Sana, sana.
Amewashonea marais, manini.
For a long time.
Lakini it's good that tunaendelea pia kupata recognition,
Yeah. Na vitu, yes. Yani tunaanza kukubali vya kwetu.
kukubalika na hivyo.
Kwamba sasa hivi kuna madesigner, tuna understand.
Watanzania na wanajiweza vizuri. Jezi nzuri zile jamani.
Yeah, tuna understand kuna madesign.
Bosi mwenyewe kasema ananunua. Yeah, hukumsikia.
Wacha wenzangu. Tuje next time tumevaa jezi nini? Itajulikana.
Akitokezea sponsor.
Sponsor, yes, tunataka
Kwanza huyo Manara mwenyewe angetakiwa tutumie jezi. So
Manara, mtafute Nana jamani. Nana maana amekusimamia sana. Nana. Anyway, hayo ndio mambo ya kukubali vya nyumbani, lakini unajua kwa sababu kama hivyo wameanza ku recognize designers, stylists, nini kama hao wasemaji.
yeah. Watu wa deco, watu wa nini, yani mahali popote ambako unajikuta una kazi yako nzuri ambayo unajua itaenda popote, hata kama isipo nini, ukipata nafasi ya kumpa Mtanzania mwenzako anayewakilisha taifa lako nafasi, anzia nyumbani.
Anza Tanzania kwanza. Tuna encourage hiyo. Anza Tanzania kwanza.
Tupeane nafasi, tupeane platform.
Yeah.
Ndio maana hapa leo tuko na Masai Blonde Products. Tuko na Caro hapo on the side showing on na collections.
Yes. Yes, amepiga rompa yake hapa mwenyewe. Kama mnavyojua spring is here, kala kibukta mwenyewe.
Yes. Jamani, mmeona tumeanza kibega, baridi imeisha Arusha.
Si mnamuona? Caro mwenyewe kaalia kipensi hapo.
We are back.
We back.
Yes, makoti kote maki jamani, zamani nilikuwa nashangaa nasema jamani, mbona dada Arusha hawapendi kuvaa?
Yes.
Kumbe tumekuja winter. Mtu kavaa makoti yake sita. Jamani, we are back.
Kajifungasha mwenyewe, kajikusanya.
We are back. Spring is here.
We back.
Kidogo tutaanza tena kuonyesha mafashion manini, mambo ya Impact Chat, tutapata kila kitu hapo.
Si ndio? Yes.
Baadaye tutakuja kuongelea habari za hizi utazipataje na nini, ama tutakuhook up hapo upate pages za kupata hizi products na vitu kama hivyo.
Products zote. Ehe. Yes.
Let's continue with the tea, honey, tea.
Tulikuwa tuko wapi?
Tuko Generation Z.
Okay.
Guys, Generation Z, I'm talking to you. Jamani, hii generation siku hizi ni nini Nana? School me. Mimi I'm like 10 years older than you. You almost in Generation Z, but you're not. You're a millennial.
I guess.
You are a millennial. Generation Z, what is wrong with Generation Z? Nimeona interview watu wetu wanasutana.
Ooh, kwanza nimekumbuka.
Ehe.
Ah, kusutana. Tuongelee kwanza Generation Z kwenye academic wise.
Ehe.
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 What I think hapa pandemic corona imeanza lini?
2020 20.
2020, si ndio? Ndo wanafunzi wakaanza kuwa nyumbani, kuwa homeschooled.
Nyumbani for 6 months.
Japo tangia kabla ya hapo watoto wa siku hizi wameshaanza tu kuwa, kwa sababu kwanza watoto siku hizi kila saa wako kwenye simu. Hata kama ni project wana access kwenye internet.
Yeah. They have access to the internet.
Yaani dunia iko kiganjani kama wanavyokuambia, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo watoto sasa hivi, unajua sisi wa mwanzo au kabla hivyo unavyosema 80s, 70s na kurudi nyuma. Hiyo tablet unaitoa wapi? TV yenyewe mtaani inawezekana ikawa moja. Na kuchungulia ni dirishani la baba mwenyewe mwenye TV ni mtemi.
Na ikiwepo nyumbani, inafungiwa kwenye grill.
Kwenye grili lake ikiamua kufunguliwa Jumapili ni Jumaa ngapi mtaangalia, na hicho kipindi mtakachoangalia ndo hicho.
Wote.
Wote hivyo.
Yes.
Na baada ya taarifa ya habari imezimwa.
Kina Kaole. Shout out to Bongo Movie.
Mainda yule baba.
Wenzangu, tuendelee Generation Z, huh?
Hebu nisaidie. Okay, so what I think is siku hizi watoto hawako practical. Kila kitu kiko kwenye tablet. Yaani zamani watoto walikuwa wako sijui ni kwa
Sisi tulikuwa turuhusiwa hata kutumia calculator.
calculator ipi?
Calculator shule mimi nakumbuka nilikamatwa nayo nikaitiwa mpaka baba yangu.
Visude vimesi vilikuwa vinafungwa kwenye uzi vya kuhesabia.
Ehe, umekumbuka?
Kidumu na fagio.
Jamani.
Sasa hivi kuna kidumu na fagio. Kidumu na fagio namnaga tena.
Kwa hiyo Generation Z wamekuwa access to a lot of things.
Yaani wamepata access, alafu pia hii kukaa nyumbani. Unajua walimu, tuwapongeze kwanza walimu.
Ah, mimi I know.
Wanasema ualimu ni wito, eh? Ualimu ni wito.
Kids just
Walimu wanapitia mambo mengi sana mashuleni. Hasa wazazi hii kuletea watoto nyumbani kwenye pandemic. Wazazi wanachanganyikiwa kiasi kwamba mtoto hata atake nini, uko radhi umpe chochote ili tu anyamaze, aondoke aende, yani aende akajirushe kwenye mchanga, apande juu ya mti ili tu akuache.
Akuache, akuache. Yeah. Wajirushe kwenye mchanga. Watoto siku hizi wajirushe kwenye mchanga.
Ndio hiyo imetokea Crate challenge.
Video games. Ehe.
Wang'oke shingo, break your neck, die.
Generation Z, it's the problem.
Umeelewa?
Wanafanya vitu vya ajabu sana.
Hawana watoto wamefungiwa ndani kiasi kwamba mzazi anaona kuliko huyu mtoto akae hapa aanze kuniuliza mahesabu ambayo mimi kwa umri wangu sikujifunza. Nimnunulie bando, niweke wireless.
Aniache, aniache.
Jibambe. Jibambe.
But then sasa ndio hiyo nakuja watoto wana vitabia vya ajabu. Umeelewa?
Yeah.
Ndio hiyo nasema Generation Z tuongelee lesi hawa ambao ndo role models wao.
Haya sasa. Role models.
Ndo hawa kina Fahyvanny, Rayvanny, sijui ndo hao watu wanaanga.
Yes. Lukamba na Cecy juzi.
Hebu niambie, that's the interview that's the interview nimeisikiza, I was like, who are these people talking to?
Maana Fahyvanny na Rayvanny, that's all now. These guys. Okay, so kwa hiyo sasa okay, imesemekana kwamba kulikuwa sijui ni wako hotelini, sijui kulikuwa kuna house party. Cecy akaenda chooni, sijui waka nini na Jux, mambo yakaendelea.
Huyo Cecy ni girlfriend wa
Cecy sio girlfriend, mke wa Lukamba, mke wa pili. Lukamba alikuwa na mke wa kwanza yule Shumimi ambaye kazaa naye mtoto sasa.
ehe
Ehe. Huyu Cecy ni mke wa pili. Umeelewa? Huyu Cecy anakuwaga ni she's a fashion model, ukiachana na title ya wife.
wife
Ni fashion model, ni brand ambassador kwa hiyo amefanya advert nyingi za sijui swim, sio swimwear actually. Gear za mazoezi as in hivyo ni ka fashionista whatever.
kafashionista fulani, ehe. Yeah.
So ndo mke wa pili wa Lukamba. Sasa inasemekana ali na Juski. Oh.
Chooni. Sijui ni kwenye house party, sijui.
I need my breath. Hiyo sign yako Nana umeimaliza. Oh my God.
Haya.
I need to drink some. Ah! No, ehe. Na Jux.
Na Jux.
Toi.
Inasemekana kwamba Cecy has been eyeing Jux for a while, anamtamani siku nyingi na ma compliments na ma comments na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipopata chance ikawa hivyo.
Yeah.
Ghafla nikashangaa vijembe vimeanza kutupwa. Shumimi anapost kwenye Instagram status yake kwamba mitano tena kwake, picha ya Jux. Mara tena kaposti sijui nini nini chooni sijui nini nini.
Yesu wangu.
Hivyo. Alafu tena huyo huyo Shumimi akaja akaposti screenshot za message alizokuwa anamtumia baba mtoto wake Lukamba sasa. Kwamba vipi naomba matumizi ya mtoto mwezi sijui wangapi sasa mtoto amesimamishwa shule, chakula hatuna, mtoto anaumwa, kamtumia picha mtoto amejaa rashes usoni hivyo.
Yeah. Mungu wangu.
Lukamba anamwambia ni acha kelele.
Imagine they're dealing with all this online.
Instagram.
Generation Z.
Instagram. Kwa hiyo akamwambia mtoto anaumwa, Lukamba anamwambia acha kelele, niachie kelele. Sina hela. Yaani anamlalamikia sina hela. Kwa hiyo yule dada kalalamika, kalalamika, kalalamika. Lukamba anajidai ndio hivyo anajibu kwamba sina hela. Wakati huo huku ndo taarifa za Cecy sasa zikavuja kwamba ame nini na Juski. Ikaendelea jana walikuwa na interviews.
Lukamba kalalamika.
Lukamba kalalamika. Wakawa alafu ghafla wakawa na interview Wasafi TV, sijui Wasafi FM.
Ehe.
Wasafi TV FM, that one. Wakawa na interview. Wakasema ndo sasa wakakumbatiana pale, nakwambia Cecy amemkatikia Lukamba nini na nini my love. Wakapostiana ghafla, lakini inasemekana reporter huyo alikuwa ni mtangazaji anaitwa nani?
Presenter. Eh.
Kwa hiyo show ni nani?
It don't matter, but
That one. Na mdada sijui ni nani? Huyo huyo.
Diva.
Sio Diva. Sio Diva.
Dida.
Dida.
Uh-huh.
Sio Dida. Dida ni wa Mashamsham bwana. Mwingine ana vinywele vya brown bleach huku juu, that one.
Okay. I have no idea.
Anyways, ndo akabidi sijui awaambie wapostiane, ndo baada ya hapo ndo wakapostiana, ndo mpaka leo wanapostiana. Lakini huyu kaka mimi nashindwa kumuelewa. Yaani mama mtoto wako, okay sawa, hamko pamoja, tayari umeshaamua kumove on, uko na mwanamke mwingine ndio. Lakini huyu mwanamke wa kwanza tayari umeshazaa naye, una mtoto naye, anakuomba matumizi, of which hastahili kukuomba, ni jukumu lako wewe kama baba.
Yeah. Kujitoa.
Unamjibu kumwambia akuachie kelele, sijui ya kuache, sijui ya kunini. Wakati huu unaonekana mnaandaa ma surprise na huyu mwingine, mkiroll na mkibang. Kama umeweza kuacha kumtunza huyu ambaye ni wa mwanamke wa kwanza,
Na huyu mwingine ambaye wana roll naye na kubang naye ndo huyo mwenye skendo ya Jux.
huyu Cecy alirandana na Juski.
That's the karma. That's the karma he gets.
And then he's alafu sawa kama huyo, haya huyo mdada basi sawa, inasemekana kakufanyia hivyo.
Angalia tu huo mchezo.
Alafu kesho yake sijui kesho kutwa yake siku ngapi baadaye umeonekana naye kwenye interview anakukatikia videoni. Wakati huo mama mtoto anakuomba huku hela ya matibabu, mtoto kasimamishwa shule, wewe uko una bang.
Eh.
Umesuka Darling Tanzania, una bang.
Maskini. That's not right. That's not right. That's so wrong.
Who does that?
Generation Z. Hiyo moja. Nyingine, nimeona mtu ameachwa on air.
Bingwa.
I say.
Big Brother Tanzania.
Nimeona dada kaachwa on air. Tell me about that, Nana. What is going on?
Nilikuwa na sasa kila siku namwambia Mrs. Lema angalia Bingwa, angalia Bingwa.
Nimeangalia hiyo clip.
Kaangalia sasa, kakutana na babi.
The drama in that place, jamani. Ndo Big Brother Tanzania hiyo.
Yeah.
Yo.
Creative director ni Idris, by the way.
Idris, mimi nikifikiria tunacheka. So Idris, this is what you do, bro? Seriously.
Ame, kudos to you though.
Yeah, it's a good idea, but the ratchetness on this show
And it's not even there yet. Yaani ndo kwanza wanaogopa kwa sababu ndo show ya kwanza.
is
Subiri ifike season 5.
it's ratchet.
Wait.
Yo,
So, a few days ago walipata nafasi washiriki wote wa kupiga simu moja.
at least to me, to other people maybe it's like, hey, kila mtu ana level zake.
Mi sioni kama imefika ratchetness ambayo inastahili kufika.
No, they're ratchet.
We still got time.
Okay, ehe, endelea, endelea. Wafanyaje? To me, they're ratchet.
So, juzi walipewa nafasi ya kupigia simu wazazi. I'm not sure kama ni juzi hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Walipewa nafasi kila mtu apige simu moja nyumbani kwao, kama ni kwa mzazi yoyote ambaye unaona ni muhimu kwako.
Someone outside. Yeah.
Basi photogenic yule akampigia simu mama yake, mama yake akaongea na washiriki wote.
Ehe.
Mmoja anaitwa mama mchungaji sijui. Kapiga simu, mara kwenye simu ikasema umempigia nani? Hakikisha namba uliopiga.
Na wakati wampigia mama mchungaji. Sasa huna ndugu wa kuwapigia mpaka unampigia mama mchungaji?
Yeye ndo anaitwa mama mchungaji, nickname ya huko sasa.
Ah, okay.
Alafu mwingine tena ZQT maskini akampigia mshikaji wake kwa sababu hana ndugu inavyosemekana. So she's all alone.
Maskini.
Kwa akampigia rafiki yake.
I saw those phone calls. And then the breakup one.
Babi Mia. Oh my God.
Explain that to me. How?
Sasa Babi Mia
Unaachwaje on air like that?
hivi unakumbuka kuna siku kama sikosei tuliongelea kuhusu kuna msichana alikuwa anamnanga Irene Uwoya kwenye Instagram kwamba umeniibia Young Lunya sijui hivi na hivi, wewe sijui ni bibi sijui ni nini.
Yes. Yes, kwamba umechukua na bwana wangu nini nini. Yes. Yes.
Haya. So kipindi kile anaongea nadhani tayari alikuwa ameshaingia kwenye Bingwa. Kwa hiyo Young Lunya akaja kuona akashindwa kuongea naye kwa sababu kule si wananyang'anywa simu, hawana any means of communication na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akashindwa kusort hiyo tofauti. Sasa juzi walivyopewa nafasi ya kupigia simu mtu mmoja ambaye unajuana naye, si ndio sasa Babi Mia akajitosa.
Kampigia boyfriend.
Pigia bei.
Ehe. Na wakati hapo boy Bei ameshamuona.
Caro hide.
Don't hide. Don't hide. So hapo boyfriend ameshamwangalia kwenye game for a while.
Yes, kuna huyo okay, this is another tea for another time. Anyways.
Ehe.
Kwa hiyo sasa Babi Mia ndo akampigia Young Lunya. Kamwambia hi, Young Lunya akataka kuanza kupanic. Akamwambia usiongee hivyo, tuko kwenye loudspeaker. Ndo Young Lunya sasa akaanza kumwambia umenizingua sana. Nilikuwa sijui nitaongea na wewe vipi, lakini bora nimepata nafasi ya kuongea na wewe, umezingua sana sijui na nini.
Yeah.
Akamwambia nimepata nafasi ya kuongea na mtu, tumepewa nafasi ya kuongea na mtu wa karibu.
Ndio maana nimempigia wewe.
Nimeamua kukupigia wewe. Umezingua sana. Sitaki, tafuta mtu mwingine. Ti ti ti.
Mungu wangu, niliona hiyo. My insides shook me to the core. I was like, what happened? Is this a breakup? Eh, T T T T, honey. Okay, let me put my pinky out. That was embarrassing.
Basi dada akatoka hapo akarudi kule sebleni sasa kwenye lounging area pamoja na wenzie.
Ehe.
Sasa wenzie, mbona vipi, mbona simu, maana wenzie wanakaa nusu saa sijui muda gani wanaongea wanaongea. Babi Mia akatoka ghafla. Na alikuwa anacheka wenzie mpaka anagaragara kwenye kochi kabla zamu yake haijafika. Basi pale ndo hivyo unajikaza.
Yani ni aibu.
Soundtrack inayopigwa ni ya Titanic, lakini
The shade. The shade. Yani jamani, Generation Z. But we watching, ndo tunaangalia tunafanyaje sasa?
kwa hiyo ndo hivyo.
Eh? Shida bingwa, shida, the ratchetness that's going down.
I can't wait. Haya, mwingine huyo mmoja Melody aliongea na mama yake.
Eh? Eh.
Mama yake ana watoto wawili.
Ehe.
Kaongea na watoto wake, kaongea na mama yake vizuri.
Yaani watoto wanaishi kwa mama yake.
Wako kwa mama yake. Hata kama hawaishi sasa kipindi hichi ambayo yuko huku, wako kwa mama yake.
Ehe. Yeah.
Ana boyfriend, sijui ndo boyfriend, sijui ndo hook up wakiwa huko Bingwa, anaitwa Brown. Yule alikuwa boyfriend wa Wolper, amejichora matatu, ana madread, yani ni muuza sura huko Bongo.
Okay. Okay.
Basi wako zao hapo ni wako yani stuck to each other. Mama mtu akamwambia vipi? Wewe mtoto wa Kiafrika jistiri, vikaptula kila saa kukumbatiana. Ndugu zako wanakuangalia, watoto wako wanakuangalia.
Good one.
Of which is good kweli kwa maadili ukapata mama kama huyo, unashukuru Mungu.
Good one. Yes.
Na sio kwamba eti kamgombeza wala nini, no.
Yes. Kamwambia check yourself.
Kamueleza kwa vizuri, check yourself.
We mtoto wa Kiafrika.
Na mmaliza kuongea kamwambia nakupenda hivyo na hivyo. Umeelewa eh?
At least unaona kwamba kuna parents ambao wanawacheck watoto wao ambao wako kwenye entertainment business, na unaona kabisa wazazi wana oya, yes, unajua unafanya hiki lakini jiangalie and all that.
Exactly. Yeah. Tone it down. Hapa fanya hivi.
Kwa sababu kuna wazazi wengine wanafanya mambo ya ajabu kiasi kwamba they can't even check their kids.
Huwezi kumwambia mtoto wako kwa sababu
Yeah.
wait, what?
They'll be like, "Mom, who be you?" Like, umeshafanya vitu vya ajabu mbele ya mtoto wako kiasi kwamba naye anafanya vitu vya ajabu barabarani.
What are you talking about? Mmebaki mnaangaliana sasa.
Yes, you're all the same. Tunajua, tunawaona haya mambo yanaendelea huku mtaani afu mnamsema.
Yeah.
Haisaidii kitu.
Yeah.
They're the same. Unakuta mama ndo hivyo hivyo, kwa hiyo mtoto inakuwaje yani?
Huwezi kuanza kuongea kitu.
Yeah. It's very sad. But well, Generation Z tunawaombea.
Na hata watoto wetu si ndo watakuwa generation Z Z.
Mazee, yani the 20s right now.
Oh, I don't.
Yeah, huyu amezaliwa 2000. I say. Anyway, back to hao kwanza Generation Z ndo siku hizi they just go for trend with everything kiasi kwamba we don't bongo flavor sijui tuite African flavor.
Bongo flavor.
It's more like, yeah, it's more like African flavor.
African flavor. Hapa ilipofika.
Mimi nimeongelea hichi kitu kwamba hao watu wanaenda na trends sasa hivi.
Yaani ikitokea
Sasa hivi trend ya sasa hivi ni ya mapiano.
kwanza kabla ya mapiano ilikuwa kabla ya Nigeria nikaja Pop Smoke.
Ilikuwaga Nigerian kipindi fulani hapo.
Pop Smoke sasa ndo akashikilia amapiano akaja sasa.
So tunaenda na trends, yani generation hii ya sasa hivi kama vile kids don't even have sense of what?
Sense of self.
Sense of self, la kwamba and sense of pride.
Yani ile kwamba huyu ni mimi na najivunia kuwa mimi, kuwa Mtanzania, na Tanzania sound yetu ni hii, tubaki nayo, tujaribu kuibadilisha, kuikuza, kuipanua.
Sio kuchukua sound ya mtu mwingine kwenda kuiweka maneno ya Kiswahili.
Yani akisikika Nigerian tumo techno, amapiano ndo huyu Pop Smoke.
Yes. What's hitting right now? Tunaweka tu maneno ya Kiswahili and then we call it Bongo Flavor.
No, tunaua mziki bwana.
That's not right. Yeah. Yeah.
Yaani hata mtu anakuwa tena akisikia mziki wa Tanzania anasema, "Ah, zaidi ya Kiswahili sina sababu ya kusikiliza huo mziki kwa sababu huo mziki naupata South Africa, naupata Nigeria." Yaani sisi tumebaki kudokoa dokoa kwa wenzetu.
Yeah.
Hatuna yani cha kusema ni cha kwetu.
Yeah.
And that's very disappointing.
Yani it is very disappointing kwa sababu alafu tuna when ikija issue kama Black is King, tunashangaa nasikia line tu ya Kiswahili moja, hamjasikia mwimbaji yoyote wa Kiswahili huko, tunaanza kulalamika ameongea Kiswahili.
Tuna vipaji. Tunaanza kulalamika wakati sisi wenyewe ndo sisi tumebaki shida shida shida.
Tunasahau very easy kwamba the sense of self, the sense of pride of who you are, hatuna.
Ai. Yeah.
Hatuna. Tunatakiwa kujifunza vya kwetu, kuvikubali vya kwetu kwanza.
Tujikubali. Hata kama tutaimba kwa lugha nyingine, lakini sound, yani ile maudhui ibaki ni ya Tanzania.
Nyimbo za South Africa from back in the days, unajua hii ni ya South Africa.
Unajua hii ni ya South.
Hata wakibadilisha program na changes zao zile.
Uganda tunawachamba sana, tunasema Uganda wameshindwa kuevolve. No, ile ndiyo sound yao, wanatambulika.
It sounds nice like a reggaeton kwa sababu ya ile tone yao.
Ukisikia tu unajua hawa ni Uganda. Moja, unajua hawa ni Uganda. Sasa sisi we are cranking, we are flossing amapiano.
Wakenya pia wana hiyo genge na nini. But yeah. Na sisi ndo Kiswahili chetu, na sisi Kiswahili chetu ndo kimenyooka. Kwa sababu ukisikiliza nyimbo ya Mkenya Kiswahili chake kabisa hakijanyooka.
Exactly. Na Kenya tukisema Kenya hatuongelei Mombasa.
You can tell this is a Kenyan. Yes, this is a Kenyan guy singing.
Exactly.
You can tell from the way wanavyoongea Kiswahili.
Genge toni hivyo.
Tanzania Kiswahili chetu ndo kimenyooka. Sisi ndo tunachukua mapiano tunaiweka kwenye nyimbo ya Kiswahili tunaita Bongo Flava.
Kina Bi Kidude. Hey, jamani Bi Kidude.
Weya bra. So jamani, let's just tujaribu kupata sense of ourselves, tukubali vya nyumbani kwanza.
Yeah.
Let's screw, sikilizeni wakaka wanavyoongea, kina AY, kina nani, kina J. What they're saying is we lost sense of direction in our music.
Direction na self.
So tujitafute, tujaribu. Kama kweli mtu kama Diamond ameshapata platform kama vile na unajiita Swahili Nation, be a Swahili Nation basi.
Swahili Nation. Sasa kwa sababu gani umeshavuka ile stage ya kwamba unajaribu kufurahisha mashabiki ili wakupe platform.
Yes, nao unahitaji kutangaza nchi yako.
We tayari uko hapo juu. Kwa hata ukiimba nini mashabiki watakufuata tu kwa sababu tayari umesha earn ile spot.
Na tulikuwa hapa tunamtetea. Jamani, when it comes to international we stick together.
Alipokataa yani aliposhindwa kupunguza cheni nikamtoa kwenye list.
Tukirudi nyumbani ndo aliposhindwa kupunguza cheni aliongeza na kwenye mask.
Aliposhindwa kupunguza cheni nika give up. Nime give up.
Didn't you see the mask?
Yaani hapa alipo ana cheni 9 na mask imening'inia, nime give up.
Cheers. Jamani, tuwe na sense of ourselves kwa kweli, tujaribu kupenda vya kwetu, eh? Kwa sababu sasa hivi kiukweli dunia nzima, let me tell you, dunia nzima is watching Africa sasa hivi when it comes to entertainment business. Wewe mtu kama Burna Boy, Burna Boy unajua mimi simchukulia kiafrika sana yule kwa sababu kaishi eti, kwa sababu mtu anafika States, yani ni kina Diddy kamtumia gari iende kwake nini, kwa sababu these people are watching what we're doing.
Na sio
Wenyewe wameshafanya nani zao, creativity zao, now they're like, you know what, let's go back to the motherland.
Na sio hata sio tu watching, wameanza tangu zamani.
Let's go to the motherland.
They've been doing this. Kwa sababu ukiangalia yani sanaa zao wanazojaribu kuzikuza na kuziendeleza sasa hivi. Ukiangalia kwenye picha za miaka na miaka, maelfu ya maelfu iliyopita, hivyo vitu sisi tulikuwaga navyo. Haya makucha tunayosema ya paka sijui sasa hivi, sisi tulikuwaga nazo, kina Nefertiti huko walikuwaga nazo.
Yes. Manze, mfano mzuri.
Kina Mansa Musa ndo yani kwanza yule ndo mtu mwenye hela kuliko wote duniani mpaka leo hii, na ni Mwafrika.
Yeah. Madhahabu na nini. Yeah.
Sasa watataka kutuambia nini yani?
Mfano mzuri, nyimbo ya Beyonce ya Who Run the World, ile Who Run the World Girls, ile choreographer aliyofanya kwenye ile video ni vijana wawili from Mozambique. She imported them from Mozambique, akafanya nao mazoezi for a week and then to shoot that video.
Hata
So you guys, these people are watching.
Achana na hiyo King already. Si waliendea mpaka huko.
Of course, hiyo sasa she's open now kwamba she's coming to Africa to work with people from motherland and all that.
Na huko huko.
But from back in the days they used to use wanaangalia YouTube video, ameipenda, ina followers wengi, atamtafuta.
Wanatoa watu huku. French Montana si alikuja Uganda?
Ina followers wachache, ataiba.
Hivyo.
Wewe unaikuta tu kwenye video yake imeshaingia.
Alafu na ina trend zaidi ya kwako kwa sababu yule tayari ana platform yake, yuko nchi ya wengine na hivyo wanatu exploit kinoma.
Yeah, na kwa sababu wao wameshagundua kwamba okay, sisi tumechukuliwa, tulichukuliwa as slaves, we are black ndio, lakini we are not African.
Hebu tuchukueni hii platform jamani.
Africa is everything right now, people wake up.
Tunao kila kitu.
Yep.
Yaani
Umeona kwanza nani picha ya mjengo mpya unakuja Zanzibar?
Zanzibar jamani.
Yes girl, yes.
Mbona
So jamani, nchi zetu zinakuwa, tuamini kwamba tuna kila kitu.
tuna kila kitu. We have it all.
Yeah. Umesikia? That's for Bongo Flava.
Impact Chat.
Impact Nation, baby. Eh bwana, that was good. I'll see you. I hope tumejifunza mawili matatu na nini. Sasa tuhamie kwenye business, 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 right?
Mengi sana.
Unajua sisi bwana ma entrepreneur. Yeah?
Money.
Wadada wa Kichaga, mdada wa Kimasai, we don't play.
The bag.
Okay?
The bag.
The bag, we are securing the bag at all times.
All costs.
Kama unavyoona hapa kuna products, kama unavyoona Carol leo nimemleta Carol.
Caro is dripping.
Carol dripping some jumpsuit.
Nice collection.
Yes, unajua sasa hivi kama maovaroli fulani yale ya kijela jela ndo yako in.
Rompers.
Yes. So this is a short one, perfect for spring. Zinapatikana na Collection kama kawaida, unaweza ukaingia na Collection with triple L and then utakutana na namba ya simu pale, itakuleta kwangu, tutaongea, utaniambia your size. Kama hata huwezi kufika, yani unahitaji tu kuniambia Neema, nimeipenda ile na hizi measurements zangu hizi hapa, namba yangu ya simu hii hapa, nakupigia simu, tuna deliver.
Yes.
That's how we roll.
Au na kitambaa changu nataka nikutumie unishonee kama ile.
Yeah. Yes, au unanitumia picha, tafuta hichi kitambaa Neema, nataka hii nguo. Yani anyhow, when you get the digits, we finish everything.
We got you covered.
Karibu sana.
Yes.
Nana, what you got? What you got?
All right. So, my products ni nga.
Leti zote.
Products ni mengi.
Mimi moja hii hapa nakunywa sasa hivi.
My products ni kama yote. Hey, Jesus, sasa mbona itachukua dakika hiyo tayari.
Yeah, hizo zipo.
Ni turmeric.
Yeah.
Yeah, all of this is here. So, this is, haya ni mafuta ya nazi.
Yeah.
Ehe. Haya mafuta ya nazi unayatumia kwenye kitu chochote kama unavyoona.
Yeah.
Yaani ni nazi tupu.
Yani it smells so good.
Alafu, ehe, Neema mwenyewe ametestify.
Yeah. It smells so good.
Si ndio?
Alafu the package, y'all, the package. Mimi nimemwambia Nana I'm gonna buy yani extra for the package.
Ehe. So, haya mafuta ya nazi unayatumia kwenye kupika, unatumia kwa afya ya ngozi, afya ya nywele, chochote, kwa sababu sijatumia nazi za kuoza. Hizi ni nazi fresh kabisa, ile ambayo unakuna jikoni, unakamua tu, unapikia. Kama unavyoona.
All natural remedies.
All natural. Scrub ya manjano hii jamani. Kwa wale mlioungua na jua, kwa wale ambao mna madoadoa, scrub. Scrub ya kahawa na sukari. Na yenyewe inaondoa ngozi yote iliyokufa na baridi na jua, inakuacha nyororo.
Yeah.
Hivi unaniona?
Hii pia inang'arisha skin. Mimi have used inang'arisha hiyo turmeric.
Ehe. Manjano.
Yeah.
Sio kama mnaniona jamani. You see my face? You see my skin?
Hey, you see me.
Si mnamwona Mrs. Neema?
Yeah. It's very good.
Ehe. Hii ni mask ya ganda la chungwa na ingredients nyingine. Unapaka kabla huja scrub uso wako au baada ya kuscrub kulingana na kama ngozi yako ni ya mafuta au sio.
Waonyeshe na kijiko chake na nini.
Yaani ni hapa.
So it's ina come full set na nini.
Aha. Alafu tuna unga wa ganda la chungwa. Huu sasa yes, all of us.
Yeah. This is what I had in my tea.
Bosi mwenyewe kule anayo.
Yeah.
Unaweka kwenye chai, unaweka kwenye scrub, unaweka kwenye maji ya kuoga, unaweka kwenye mua gang, unaweka kwenye kinywaji chako chochote.
Gang, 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 gang. Ndio maana leo we had mua, we had tea.
Chai kidogo, huu unga unatengenezea perfume, yani sio nikwambieje.
Yeah. It's lemony.
Alafu hiyo harufu.
I wish tungewanusisha kwenye nani, kwenye screen. It smells so good.
Oh my goodness.
Director anakuja kunusa jamani.
Yes. Si mchezo.
Nimeikubali.
Oh my goodness, it smells like heaven.
Si mchezo.
Basi karibuni Ney's Collection.
Yes. And Masai.
Naitwa Masai Blondie. Product ndo kama hivi. Karo unamuona alivyo drip, unatuona wote. Karibu tukuhudumie.
Page number.
Okay, so mimi napatikana kwenye social media zangu zote na Instagram na Facebook peke yake kama naitwa Masai Blonde. YouTube pia natumia naitwa Masai Blonde. Alafu pia namba za simu Ukiingia kwenye page yangu ya Masai Blonde kokote utaona namba ya simu, utaona mahali pa kunipata. Namba zangu za simu ni 0694 366 099. Masai Blonde kwenye microphone.
Eh bwana, that's it for Impact Chat for today. Don't forget to subscribe, comment, tuambie umejisikiaje kuhusu conversation yetu ya leo, unataka kusikia nini, what do you think?
Like,
We love y'all from A-Town.
Kudos. Mwah.
See.